Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole baada ya kuona kwamba Zari anataka kuzidi sana kuongelewa, akasema hapana bwana, Kenya pia na penyewe lazima niguse.
Au itakuwa ni ruhusa kutoka kwa Zari za Boss Lady. Au amekaulizia hivi kale katoto hivi kale katoto kako ulikozana Tanasha kameshafikia wapi? Baada ya kusikia amekaongelea, Juma Lokole akasema sasa kwa nini sikaposti? Lakini kale katoto tuseme tu mtoto wa Tanasha ni mmoja wa watoto ambao ni watoto pendwa kwenye ile familia.
Kwenye familia.
Kwanza mtoto anamwanya kama bibi yake. Bibi yake hajamuona, useme sisi ndio tuna yani mtoto ndo na unajua mama Dangote ana mwanya eh?
Wewe ndo FBI.
Sasa kale katoto kana mwanya. Ukimwangalia Diamond ana mwanya, mamake ana mwanya. Kwa hiyo mtoto kafuata kwa bibi yake yule mwanya.
Okay.
Eh? Kwa maana yake katoto kale yani mama Dangote ndo kanafanana na yeye, alafu kanafanana na Mondi.
Ah, wewe unayumba.
Kanafanana na Mondi.
Watu wanamfananisha yule mtoto na Diamond, ndio wanamfananisha na Mama Dangote.
Sasa Diamond anafanana na mamake, ndugu yangu uonaje? Ndugu yangu uoni? Kwa maana yake yumo mle mle si familia ile le family. Kwa hiyo bana kale katoto kenyewe kapu kanakuwa vizuri, kako fresh na wanakamisi.
Tanasha anasema post picha yoyote mpaka atakapojisikia.
Hamtaona picha nyingine, mtaendelea kupost hiyo za zamani. Ndio maana hata Ismail aliulizwa kwamba mbona umpostigi na nili NJ Naseeb Junior, akasema kwamba sina picha mpya na kamisi, ila sina picha mpya.
Nasibu mpya.
Kwa hiyo mtafanyeje? Waposti zile za katoto kachanga wakati kenye
Na Tanasha anasema yani hakuna picha mpya mpaka nitakapopenda mwenyewe.
yani mtajua, yani watajua wajui, kumbe washajua. Kwa hiyo maana yake wanakamisi, wanatamani kuwa na kaposti, lakini ndio hivyo, ndio watakuja kaheshimu Katanasha. Kumbe Katanasha kana msimamo.
Hii picha ambayo Juma Lokole kaposti ndo zile zile za zamani.
Ndio ile ya zamani, si ndio ile ya kipindi kile ambao walikaposti. Kwa hiyo wanaendelea kuposti ile hiyo. Wanachukua hiyo picha, sasa tufanyeje? Posti hiyo hiyo wanaposti hiyo. Lakini sisi dogo ameshakuwa na kitambi nini? Yaani mnaposti picha ya zamani.
Eti Dangote dogo la kitambi.
Picha dogo anapiga mayai 4 kwa siku, kwa maana yake mtoto ile chips nzima na gongi yake inaisha. Kwa maana yake ameshakuwa sasa hivi, yani dogo na kitambi kwa sababu hapa jamaa ila hapa chetu.
Kwa dogo yuko vizuri. Wale mwone wapi?
Sisi watu wa karibu na ile familia. Sisi mimi na Tanasha tena ndugu yangu, unaniuliza tena maswali ya hivyo mimi? Uliza kina Juma Lokole, mimi ile familia hivi yani mdomo na pua. Karibu kila saa najua tu mtoto anaendeleaje nini, si kuna wala kina nani Auntie Zuhura. Si, na Auntie Zuhura yule shabiki yake naona timu Zari jana walimwandama sana. Kama alikuwa na mchamba Zari, baadaye yule wakasema kwani Tanasha alikuja na nini kwa Diamond? Zaidi ya kuja na simu ambayo ilikuwa yule team wale Zari Nation.
Huyo anti huyo sasa. Okay.
Walikuwa yule alikuwa anampondea Zari.
Nani huyo sasa?
Huyo auntie na nataka si Auntie Zuhura, si Zuhura, Zuhura Kenya, sijui Zuhura Kenya. Kama Tanasha alikuja na nini? Wakati alikuja na simu ambayo imecrack, simu ambayo haieleweki. Alafu akaipost ile simu. Kipindi Tanasha kafika Bongo, sema watu wanajuaga wapi ama mambo, wanatoa wapi hizi picha hizi? Yani mtu unapigwa picha ukiwa na simu yako. Alafu na click unaizungushia hivi. Alikuja na simu hii. Wao walikuwa wapi hao? Au ndani unakuta kama CCTV camera anapiga picha mwa robot. Sema hatari sana ya mambo. Kwa kina
Si ni kama hizi ambazo zinavuja hizi za kina Zari na Diamond.
za kina alafu uone nani kaiposti, sio Diamond, sio Zari, unashangaa tu iko kwa watu.
Wewe unaona tu imeshasambaa. Hajaiposti Diamond, Mama Dangote hana, Koshamte hana, dada mtu hana.
Hapo ndo mnapoteana sasa kwamba kumbe hapa tunaishi na FBI kila kona. Kwa kina Juma Lokole bana wanazidi kumkumbukia mtoto.
Ya Juma Lokole hapa naona amemposti na kusema kwamba my baby boy Tom Kaka. Juma Lokole kumbe kajirisha tayari. Kajirisisha.
Si mwanafamilia, alafu yule yeye ni baba mdogo.
Okay.
Kwa ni mwanafamilia. Kwa kasema my baby boy Tom Kaka.
Waje anze kumfananisha naye.
Na ile hafanani kabisa.
Mtoto afanana na Juma Lokole.
Atajidai.
Acha atajidai.
Atajidai sana.
Hapa naona Mama Dangote akaja akasema kwamba Tom Kaka kasuka.
Nitakaja muona Bisho yule sasa hivi Mnyamwezi. Bisho moja hivi.
Bibi mtu aelewi yani maendeleo mjukuu.
Hajui yani hawatakiwa wakiona hivyo Zari akiona hivyo aweza kamind. Wanasema aha, kwa sababu nyie mmeanza kumbe niende na kwenda sasa. Au wanataka waanze kumpoteza mwewe.
Hamna hata Zari labda aisha kalishwa. Unajua bwana, uko wetu una wewe na ule Tanasha.
Yule mtoto yule.
Uko umejaa.
Kale katoto kale sema hivi asisi kameshakuwa. Hebu nikaone picha, akamuonyesha hiyo picha kana suka na kusuka. Hii kama mamake anakapenda afu kana haka sana kanafanana na baba T. Haki ana T. Huyo mdogo wenu kwa manake Diamond anasema safi sana hapo ndo napenda hivyo. Ila kama mwanaume kama Mondi angefanya tu uamuzi akamchukua Dylan.
Wakaonana ana kwa ana.
Wakaonana na wale, kwa sababu Dylan yeye si yuko hapa Bongo. Yaani mwepesi kufikika, anaweza kumchukua tu, anaweza kumfuata hata kama sipokuja Hamisa. Anafuata, anamweka kwenye ndinga, anamleta nyumbani, anamuona. Kwamba huyu hapa ni ndugu yenu pia anaitwa Dylan. Oh, Dylan nini hivyo fresh, anacheka cheka hapo nini?
Wanakumbatiana pale, wanaogelea.
Anakuwa hivyo anakuwa anaondoka kwa sababu huyu yupo karibu sana, tofauti na yule ambaye yupo Kenya. Yule wa Kenya yeye bado sana, yule tutamfuata tu one day, kwa sababu sisi tutashinda kule Kenya.
Huyu hapa Mr. Esma Platnumz akaja akasema kwamba huyu mtoto ni Mnyamwezi kabisa. Kwa sababu kwamba asili yao akikuwa huyu, kwamba asali yao, anasema kwamba huyu mtoto akikua, aisee madada mjiandae, mwe tayari.
Kama ni asali yao. Kwa itakuwa zaidi ya baba, zaidi ya baba. Kwa maana itakuwa ni asali ya warembo. Ka NJ, mama mrembo pale yuko pale katulia. Ila Diamond kazana na wanawake wote mastaa tu.
Mr. Tufu.
Watoto wanakuwa ni mastaa ndugu yangu. Kwamba mimi baba yangu labda babako ni Diamond, babako ni nani? Babako ni mamako ni Tanasha. Aise wote mastaa tu yani, wanawake wake wote.
Ndio maana hata Hamisa hakutaka kuwa chini.
Hata kuwa awe juu.
Ni yuko juu. Maana yake mpaka mtoto wake kuja kukua atakuwa na followers karibia milioni 30.
Nani mtoto wake? Au Hamisa atakuwa na followers
Ni Dylan. Milioni 30.
kwa upepo gani labda? Milioni 30 ndugu yangu ni moto, unafanya biashara gani? Unapiga show gani za muziki nini? Kwa sababu unajua mtoto wa star labda kufikia Daira anaweza kafikisha, kwa sababu kwa speed yake ambayo naiona, labda anaweza kafikisha miaka 10 akawa na followers hata milioni 3 au milioni 4. Speed yake ni ya kawaida sana. Lakini Tiffah ndo kiboko. Kiboko yule.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba achana na mtoto wetu. Posti watoto watu kinao.
Wa Kenya hao. Mtoto wa kwenu.
Mtoto wenu.
Mtoto akina Diamond amuita wa kwenu. Mtakuja mfungwe bure. Wewe unamng'aniza mtoto wa nani wewe uliyesema ni wa kwenu?
Wewe. Ndio kabisa unasema hivyo.
Mtoto wa kwenu.
Mtoto wa Diamond unamuita.
Mtoto wa Diamond na mtoto wako utafungwa wewe. Ndugu yangu. Ndio mambo mengine kujihadhari ndugu yangu, na kaa mbali na moto.
Huyu hapa anasema kwamba wa kwenu wewe ni nani? Huyo mtoto ni wa kina Juma.
Kuna Juma Lokole.
Kwa sasa kwamba endeleeni kuposti uko wenu. Mwacheni tu mkaka wetu. Anasema kwamba babaka atoe matumizi. Acheni unafiki wa kuposti mtoto wa watu.
Ni mtoto wa nani?
Umeshasema babake atoe matumizi, maana yake ni babake.
Sisi atoe matumizi yetu machi. Ila Kagoma yeye kazi yake atanunua nguo za shule, hizo ndo za muhimu, na soksi na viatu, hata mtoto aenda shule, hizo ndo za muhimu.
Sasa kwamba umetoka povu Tanzania mtoto wako ni jitu lingine bwana.
Ni mtoto wetu, mwacheni mtu kumposti mtoto wetu. Wewe ni wa Simba, East Africa nzima inajua kwamba mtoto ni wa Diamond, Tanasha kazana Diamond. Wote wanafahamu hivyo. Alafu mwingine anakuja kusema mtoto wetu. Kweli?
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba waambie. Akaja akamjibu mimi sipendagi unafiki na chana mtu live.
Akamwambia kwamba yeye hapendi unafiki.
Huyu hapa anaitwa Pendo amemwambia waambie.
Mwambie. Okay?
Kwa sababu kwamba ila Tanasha sio siri tunampenda sana Kenya. Kwa sababu kwamba we mwenyewe mnafiki, usingekuwa mnafiki usingemfollow Juma Lokole kwa sababu yeye ni mnafiki. Tupisha hapa. Kwa sababu kwamba tunamfollow tunamfollow na hatuna chenye atafanya, atubroko kama anataka. Anasema kwamba hata kama akinibroko sina haja tena ya kuomba msamaha.
Kwamba arudi kwenye peji ya Juma Lokole. Ataendelea kukaza.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.